Mimi ni ABSALOM KIBANDA, niko Media Brains. Kwanza namshukuru kiongozi wa chama na ACT kwa kufanya hili, kwa sababu na nimekuja mahususi kwa sababu nasema hili kwa vijana sasa. Umpende au umchukie ZITTO KABWE, hili ndio eneo lake la competence. Nadhani sijui kama kuna Mtanzania mwingine zaidi yake ndani na nje ya serikali katika hilo. Hiyo ndio sababu pekee nimekuja kujifunza zaidi na tena na tena, na najua natofautiana naye katika mambo mengi isipokuwa hapa. Mheshimiwa ZITTO KABWE, ndugu ZITTO KABWE kama unapenda kujiita mwenyewe, labda niulize kile ambacho nimekuwa na kusanya kusanya hapa, ingawa sikupanga kuzungumza. Nimepata huoni kama kuna mkanganyiko. Unasema kwamba TGFA iondolewe ofisi ya rais, irudishwe Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano. At the same time mwishoni unasema serikali itafakari iwapo uamuzi wa kuunganisha Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano una tija. Huoni basi TGFA ikienda kule, kama TGFA iko Ikulu na bado Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano imeshindwa kuhendo, ikirejeshwa kule, huo mzigo huoni utakuwa ni maradufu? Huoni sasa ndio ufisadi kwa ripoti ijayo ya CAG utaongezeka zaidi, kwa sababu unataka rais anusuriwe kwa kuondoa TGFA, lakini at the same time unapendekeza jambo hilo lipelekwe Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano. Naona kuna mkanganyiko ambao kidogo unanipa shida. Na la B katika hilo, rais yule mtangulizi wa Mama Samia, ni kweli nakubali kwamba huenda na si huenda, kwa uhakika, kwa sababu kuna vigezo kwamba alipeleka TGFA kule ili kuweza kuficha taarifa, na ushahidi upo wazi, kwa sababu mwenendo baadhi ya taarifa zilikuwa zinafichwa kwenye ripoti ya CAG. Lakini huoni pia kuna upande wa pili wa manufaa kwamba kwa kuwa kwa ofisi ya rais, rais anakuwa na mamlaka zaidi ya kusimamia, na si busara kwa ACT kumkwepesha rais lawama eti tu kwa kuondoa TGFA wakati serikali yote ni yake. Huoni kwamba hata kwa uchafu huu ulioripoti na CAG, rais hawezi kunusurika isipokuwa tu kama atachukua maamuzi thabiti na ya wazi ya kujisafisha, lakini si kwa ofisi, si kwa TGFA kwa ofisini kwake au kutoka ofisini kwake, kwa sababu hata Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano ni ya kwake. Waziri wa Ujenzi na Mawasiliano anawajibika kwake. Kwa hiyo kuwa ofisi ya rais au kuwa katika wizara bado haimtoi rais na kumkopesha katika uchafu. Mwisho ZITTO KABWE, unasema kuhusu kamati teule ya bunge. Una imani na hili bunge lina uwezo? Hawa wabunge ambao wanatokana na uchaguzi ambao tunajua ulivyokuwa mwaka 2020 wanayo mamlaka ya kuwa na kamati teule yenye meno, yenye uwezo na tija na kutoa ripoti inayoeleweka? Kama mlikuwa na bunge nyie la kamati teule ya Mwakyembe, na leo hii miaka mingapi baadaye watu wachambuzi wanaona namna ambavyo kulikuwa na madudu mengi katika ile ripoti. Tukiunda kamati teule ya bunge leo, unatarajia kweli tutapata kitu cha maana? Huoni pengine iundwe tume ya rais nje ya bunge kwa sababu ya muktadha huo? Nakushukuru mheshimiwa.
Kwanza nashukuru sana kaka Kibanda kwa compliments ulizozitoa na kushukuru sana na kwa maswali yanayofikirisha sana. Naomba nianze na hili la TGFA la wakala wa ndege za serikali. Wakala wa ndege za serikali upo Ikulu leo kwa sababu rais aliyekuwepo alitaka kuficha manunuzi ya ndege. Kwa sababu za kuhamishwa hazikuwa ni kwa sababu za kiusimamizi, zilikuwa ni sababu za kuficha. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya TGFA kubaki pale, na hoja ya kwamba itakuwa ni mzigo si hoja, kwa sababu TGFA Ndege zote zikishakuwa zinamilikiwa na ATCL kama ambavyo tumependekeza hapa, TGFA inabaki na nini? TGFA itabaki na ndege mbili sio tatu za rais, na ndio kazi yake. Na hata ukienda kwenye website leo ya TGFA, kazi yake ni kukodisha ndege za VIPs, haina kazi nyingine. Na ndio maana hata leo hii bado majukumu ambayo yangepaswa kufanywa na TGFA kwa ajili ya matengenezo ya ndege na kadhalika inabidi yafanywe na ATCL. Na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kaonyesha hapa kwamba ATCL inafanya double payment, inamlipa mtu kwa kukodisha ndege, jukumu la kuzifanyia ukarabati au kwenda kwenye zile zinazoitwa C-check zinapaswa kuwa jukumu la mwenye ndege, lakini inabidi ATCL ifanye hivyo. Kwa hiyo inafanya inakuwa na double payment, ila itaendelea kupata hasara tu hata mfanye nini. ATCL kwa mfumo ulioko sasa itaendelea kupata hasara tu. Ndio maana tunapendekeza ndege zote zipelekwe ATCL. Kwa hiyo TGFA itabakia na jukumu hilo tu la hizo ndege chache ambayo ilikuwepo siku zote, na irudishwe kwenye wizara. Na kama unavyosema kwamba sasa itakuwa mzigo, na nyinyi mmependekeza kwamba wizara utafakari kama tunahitaji kuwa na wizara ya uchukuzi na wizara ya ujenzi kwa pamoja, ndio hicho tulichokipendekeza kwamba kwa hali ilivyo, na tumeona hapa audit query hiyo ya TANROADS, focus kwenye baadhi ya mambo mengine inapungua. Kwa hiyo wizara turudi ilivyokuwa kabla, kuwe na wizara ya ujenzi ijitegemee na mambo yake ya ujenzi, na wizara ya uchukuzi ijitegemee na mambo yake ya uchukuzi. Kwa hiyo TGFA ikirudi wizara ya uchukuzi, wizara ya uchukuzi haiwezi kuwa na mzigo tena. Kwa hiyo hakuna contradiction kwenye pendekezo letu kama ukilisoma kwa in totality, kwa pamoja. Pendekezo letu linarahisisha. Na vile vile ni kweli kwa mujibu wa katiba yetu rais ndio mwenye mamlaka ya kila kitu. Hata mkurugenzi wa halmashauri huko Tunduru kwa kina Ado, bado rais ana mamlaka huko. Sasa tuhamishe na wilaya ya Tunduru iwe Ikulu? Haiwezekani. Katiba iko very clear kwamba rais ataunda wizara, idara, vitengo na atayapa majukumu. Wajibu wa rais ni kusimamia. Ni makosa makubwa, na nilizungumza bungeni mwaka 2019. Ni makosa makubwa kurundika vitu Ikulu, kwa sababu makosa yakitokea, yule anayetakiwa kuchukua hatua na yeye anakuwa implicated. Atachukua hatua? Hawezi kuchukua hatua. Kwa hili ndio jambo, ndio ni hekima tu, hekima tu, na tulizungumza 2019 na nobody wanted to listen bungeni, nobody. Na sasa hivi linatokea. So pendekezo ni kwamba TGFA irudi inapotakiwa, na serikali kama tulivyoeleza kwamba itafakari, mamlaka zitafakari kama kuna haja ya kuwa na wizara mbili. Sasa kamati teule ya bunge, nina imani na bunge. Nimeeleza hapa wakati namjibu John kwamba ndio bunge hilo lilopo na ndio wajibu huo wa bunge uliopo, na bunge hili liko mpaka 2025 wakati wa uchaguzi. Na ni kweli kwamba kuna wabunge ambao wameingia bungeni, wengine hawakuchaguliwa, wengine kama kesi ambayo tumeshinda juzi mahakamani walipita bila kupingwa, hawana legitimacy ya kuwawakilisha watu kama jinsi ambavyo tumekuwa tukieleza baada ya hukumu ile ya kesi. Kuna wengine ambao hata kura za maoni za chama chao hawakushinda na wako ndani ya bunge. Lakini hiyo haina maana kwamba ndani ya bunge lile hakuna watu wenye uwezo wa kufanya hii kazi ambayo tunaipendekeza. Wapo. Wapo. Kuna wabunge wataalamu, kuna wabunge auditors wenye CPA na wanafanya kazi zao vizuri tu. Sio kama mnamfahamu yule mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya bunge. Mbunge anatoka Mbulu, sijui Mbulu. Anatoka Babati, mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya bunge. One of the best brains of this country. Tofauti yake na mimi ni kwamba tu yuko CCM, mimi niko ACT. Basi.
Lakini he is one of the best brains in this country. Anaweza wakafanya hiyo kazi. Wamo wabunge ambao wanaweza wakafanya kazi ambayo tunaipendekeza, kwa sababu tukianza kufanya disregard of institutions, we don't have a country. Na kaka Kibanda, wewe ni mtu mzima, unajua statecraft, you know this, kwamba once you disregard institutions, you will not do it. Kwa hiyo pendekezo letu ni hili la kamati teule ya bunge, lakini kama tunadhani kwamba kamati ikiwa nje ya bunge inaweza ikafanya vizuri zaidi, ni mjadala. Sisi wanasema huwezi upigi konzi wazo, sio? Ni wazo ambalo linaweza likajadiliwa na kutafakiriwa, lakini problem yake tu hilo wazo ni kwamba ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imehoji tawi la utendaji, executive, halafu unapendekeza kwamba hiyo kamati ya nje ya bunge iundwe na mkuu wa tawi la executive. I think sio mantiki nzuri. Mantiki nzuri ni chombo cha uwakilishi tawi la legislature ndio lifanye jukumu hilo. So nadhani maelezo yangu ni hayo kwenye maeneo hayo ambayo umeniuliza.